Naam, kwa sehemu kubwa hiki unachokiona ndicho kilichotawala kwenye makanisa ya sasa. Niwaulize TAG, Pentekosti, dini zote niwaulize, sijui Assemblies of God, sijui Moraviani, sijui Rwanda, niwaulize dini za sasa, Yesu alikuwa na kwaya gani? Yesu alikuwa na kwaya gani? Katika mambo yote aliyokuwa akiyatenda, alikuwa na kwaya ipi ambayo ilikuwa inahamasisha uzinzi kwa staili hii, umalaya kwa staili hii? Sio kwa staili hii. Kanisa la Mungu linajengwa kwa maombi, linajengwa kwa maonyo, makaripio. Hizi sio staili za kumchezea Mungu, hizi ni staili za kuzini. Na waonya kwa jina la Bwana. Mahali pengine panaandika kwamba ninyi ni barua, ninyi ni barua. Hiyo ni barua ya kumwendea nani? Ya kuwaendea malaya wenzenu, ya kuwaendea wazinzi. Hiyo ni barua mnaituma kwa nani? Mnaituma kwa nani? Mnaituma kwa nani? Ninyi ni barua, ninyi ni barua. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Paulo anawaambia hapa, anawakumbusha, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu. Ninyi ni barua ya nani? Kumtumia nani? Ni barua ya kumwonyesha nani? Inatakiwa Mkristo kama Mkristo atambulike kwa mwenendo na tabia zake na muonekano wa nje. Huu mwili ni kanisa. Huu mwili ni kanisa la Mungu. Huu mwili ni kanisa la Mungu. Hili ni hekalu, unalichafua hekalu la Mungu kwa mwenendo na tabia zako. Msibaki kusema hey, Mungu anaangalia roho, anaangalia roho. Na huo mwili ni wa nani? Huo mwili ni wa nani kama anaangalia roho? Huu mwili ni wa nani? Na roho inaishi wapi? Inakaa wapi roho? Roho inakaa wapi? Roho haiko au iko kule juu mbinguni? Huu mwili ni wa nani kama Mungu anaangalia roho? Huu mwili kabisa unatakiwa uonekane katika namna za utakatifu, katika utendaji na uvaaji, kwa kila kitu. Ucheze kwa star, ionyeshe kabisa hapa unamchezea Mungu. Ucheze kwa namna ambayo inaonekana hata mtu akitazama hatataniki, hapati wasiwasi, hapati mashaka na Mungu wako. Hapana, rudini wanadamu, kanisa la Mungu rudini, hasa viongozi wa dini. Watu mnawakaririsha dini, hamuwapeleki katika nia aliyokuwa nayo Kristo, ambao ndio utakatifu halisi unaoambatana na matendo. Hapana, rudini wanadamu, rudini, rudini. Nyinyi ni barua, ninyi ni barua, ni barua ambayo inatakiwa imwakilishe Kristo, sio iwakilishe umalaya makanisani, sio iwakilishe stepu kanisani, iwakilishe tabia na mwenendo wenu wote, katika tabia zote, kucheza, kuimba, kusifu na yote yanayoendelea kanisani. Hivyo rudini ninyi kama barua, inatakiwa muwe barua ya Kristo kweli kweli, kwa matendo na mwenendo.